Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi na afya asili leo tunazungumzia changamoto ya UTI na ukweli juu ya maji kutibu UTI upoje. Nimekuwa nikipata maswali mengi hapa ya kwamba tunashauriwa tukipata au tukiwa tunasumbuliwa na UTI tunywe maji ya kutosha. Je, ni kweli UTI inaweza ikawa ni tiba pekee kwa ajili ya changamoto hii au kuna nyingine ambazo zinahitajika? Lakini kuna wale ambao wana changamoto ya UTI sugu, kwa maana kila wakitibu baada ya siku mbili akienda kupima tena anasumbuliwa na changamoto hiyo. Shida iko wapi? Sasa makala hii hapa itakupatia majibu hayo. Kwanza, UTI ni kifupi cha maneno urinary tract infection, kwa maana maambukizi katika njia ya mkojo. Maambukizi haya ni ya vimelea aina ya bakteria. Kwa hiyo bakteria wanaposhambulia njia yako ya mkojo ndipo pale tunasema una UTI. Na moja ya dalili za UTI ni kupata homa za vipindi, lakini pamoja na homa utapata hali ya mwili kuwa mchovu na kupata maumivu wakati wa kukojoa. Hii kwa pande zote, kwa wanaume na kwa kina mama pia. Lakini kwa kina mama kuna ongezeko la kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini kama haitatibika baadaye maambukizi haya ya bakteria yanapelekea kutokwa na uchafu ukeni. Hii au hizi ni dalili ambazo unazipata pindi tu unaposhambuliwa na UTI. Sasa ukweli wa maji kutibu UTI ni kwamba ni kweli kama una kiwango kichache cha UTI unaweza ukajitibu pale nyumbani kwako kwa kuweka tu ratiba nzuri ya maji, kwa kuhakikisha kwamba kwa siku unakunywa lita 3 ya maji. Unapoamka unapiga pale nusu glasi ya robo lita. Ukishakunywa chai piga tena lita 1 au robo lita, hapo utakuwa tayari umekamilisha nusu. Baadaye unafanya kazi mchana unapiga lita yako 1, jioni nayo unamalizia lita yako 1, safi, lita 3. Kwa kunywa huko lita hizo za maji inasaidia moja kwa moja kusafisha njia yako ya mkojo, kwa sababu unapokunywa maji mengi huwa unakojoa mkojo mweupe msafi na unakojoa mara kwa mara. Sasa kadri unavyoenda kukojoa unaisafisha ile njia na yale maji masafi. Kadri unavyokojoa unasafisha, mwisho wa siku unajikuta tatizo limeondoka. Kwa hiyo maji ni tiba kubwa kwa UTI, hasa kama UTI au kiwango chako cha UTI bado kidogo. Lakini kuna kiwango ikifikia UTI haitibiki tena na maji. Badala yake utapewa antibiotics kama ni sindano au vidonge kulingana na wingi wa bakteria hao katika hiyo njia yako ya mkojo. Kwa hiyo utapewa tiba hizo, utatumia, mara baada ya kutumia utakuwa sawa. Lakini kuna wengine inatokea hali kwamba pamoja na kutumia antibiotics nyingi nyingi nyingi, changamoto inakuwa iko pale pale, gonjwa halitibiki. Unaanza kujiuliza shida nini? Basi wewe ambaye unayepata changamoto ya UTI kutotibika kirahisi, cha msingi cha kufahamu ni kwamba kwanza, yawezekana haunywi maji ya kutosha, lakini pili, yawezekana mazingira yako ya choo yana changamoto. Changamoto kwa maana ndiyo chanzo cha wewe kwenda kuchukua bakteria, hasa kina mama ndio waathirika zaidi wa bakteria hawa ambao wanapatikana chooni kutokana na namna ambavyo mifumo yao ya uzazi ilivyo na vyoo vyenyewe vilivyo. Kwa kama unatumia choo cha public yawezekana ikawa ni changamoto kutibu UTI hadi pale utakapoamua kutafuta madawa, kusafisha mara kwa mara choo hiko, kuua bakteria ambao wako humo, ili mradi maisha yaweze kwenda sawa. Lakini wakati mwingine usugu huu wa UTI unatokana na kuambukizana baina ya wapenzi wawili, mke na mume. UTI unaweza kumwambukiza mkeo na mke anaweza kumwambukiza mume wake pindi wanaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo yawezekana hauponi UTI kwa sababu mwenzio anao ila hajaonesha dalili. Kwa hiyo jioni, asubuhi utatumia tiba, jioni anakurudishia tatizo. Siku mbili, siku tatu anakurudishia tatizo. Kwa hiyo hapo kupona inakuwa ni changamoto. Lakini usugu muda mwingine pia unatengenezwa na kuweka mazingira ya joto kali au unyevunyevu katika maeneo hayo ya sehemu za siri. Hii hasa ni kakina dada mama. Unapovaa mavazi ambayo yana joto sana, ikajikuta bahati mbaya na wewe pia ni mnene, kwa hiyo kutokana na unene ule unatengeneza joto jingi sana mchana maeneo hayo. Sasa mwisho wa siku hili joto linatengeneza unyevu unyevu, na unyevu unyevu plus joto ni nyumba nzuri kwa ajili ya ukuaji na uzalianaji wa bakteria hawa. Kwa mwisho wa siku unakuwa kila siku unazalisha bakteria 100, unatumia dawa unaua 50, 50 wanabaki. Kesho unatumia tena dawa unaua 50, wamezaliwa tena 100. Kwa hiyo hapo kupona inakuwa ni changamoto. Lakini sababu ya mwisho yawezekana hao bakteria wamesoma aina hizo za dawa ambazo unatumia, hasa hizi antibiotics. Bakteria wengi siku hizi, na hii imewafanya hadi wanasayansi kuingia tena maabara kujiuliza kwa nini bakteria wengi siku hizi wanakuwa hawauliwi kwa zile dawa za kawaida ambazo zamani zilikuwa zinatumika kuwaua. Kwa hiyo sasa hivi most of bacteria are resistant to antibiotics. Wengi sana wanatumia dawa, ile dawa inakuwa haimuui, inamlewesha tu, baada ya siku moja mbili tatu anarudi tena kufanya kazi. Kwa hiyo inapotokea una UTI sugu, umehangaika mara nyingi, hebu rudi katika tiba za asili. Tiba za asili zipo, vyakula tiba na namna ambavyo au lifestyle ya kuishi ili mradi uwe sawa. Darasa hili lipo pia kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo ambazo unaziona. Njoo utapewa utaratibu, utalipia huduma, kuna kulipia huduma. Mara baada ya hapo nitakuhoji vizuri. Mwisho wa siku utapata elimu hii kuanzia namna ya kukinga au namna ya kujikinga usipate, lakini nini tiba ya kudumu na mazingira gani uishi ili mradi hawa wadudu wasiendelee kuzaliana katika maeneo yako hayo ya kike au ya kiume. UTI ni changamoto na ni tatizo kwa wengi, sio wakubwa, sio watoto, lakini mostly kesi kubwa ipo kwa upande wa kina mama kutokana na maumbile yao yalivyo, namna ya kutoa haja ndogo na kadhalika. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.